Kiboko TV.
Vijana wanne, mmoja akiwa mwanajeshi namba MT 140105 CLINTON DAMAS maarufu Nyundo na askari magereza namba C 1693 PRAYGOD MUSHI, pamoja nao AMINI LEMA maarufu Kindamba na NICKSON JACKSON maarufu Machuche wamefikishwa katika Kituo Jumuishi cha Utoaji Haki cha Mahakama ya Tanzania mbele ya Hakimu Mkazi ZABIBU MPANGULE wa Mahakama ya Mkoa wa Dodoma, wakikabiliwa na mashtaka mawili ya ubakaji kwa kundi na kumuingilia kinyume na maumbile msichana ambaye amehifadhiwa jina lake. Angalia jinsi watuhumiwa hao walivyofikishwa katika mahakama hiyo chini ya ulinzi mkali wa askari kanzu. Fuatilia Kiboko TV kisha subscribe, like, share na comment ili upate habari za uhakika.
Mimi kwa majina naitwa Renatus Mkude, ni mkurugenzi msaidizi natoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, makao makuu Dodoma. Basi kama ambavyo mliona kulikuwa na lile tukio ambalo lilikuwa lina trend kwenye vyombo vya habari kuhusu yule binti ambaye alifanyiwa ukatili wa kijinsia kwa maana ya kubakwa, lakini vile vile kuingiliwa kinyume cha maumbile. Sasa kama ilivyo mfumo wetu wa kisheria hapa nchini kwa mujibu wa katiba, lakini na mamlaka alionayo mkurugenzi wa mashtaka chini ya ibara ya 59 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua zilichukuliwa, shauri limepelelezwa na kama ambavyo mlipata taarifa awali kutoka kwenye vyombo chunguzi kwamba watuhumiwa wanne walitiwa nguvuni ambao sasa ni washtakiwa na shauri lilipelelezwa. Kwa hiyo serikali ilichukua hatua hizo, na leo hatimaye hapa katika mahakama ya Dodoma ya hakimu mkazi wameweza kufikishwa mahakamani na wanakabiliwa na mashtaka makubwa mawili. Moja kubaka kwa kundi, yaani gang rape, lakini na lingine kumuingilia yule binti kinyume na maumbile. Kwa hiyo leo wamesoma mashtaka hayo na wamekana, lakini kwa mujibu wa sheria ilivyo, kwa hiyo tutaendelea na taratibu zingine za usikilizaji hapo baadaye kadiri ya sheria ilivyo. Lakini lingine ambalo limeweza kufanyika kwa mujibu wa sheria ni kumlinda yule binti aliyefanyiwa ukatili, na kama ambavyo imeonekana katikati ya mashtaka jina lake halijatajwa pale, anajulikana kama XY. Hiyo ni moja ya njia ya kulinda mashahidi kwa sababu ya ili asiweze akapata fedhea au kudhalilika kwa namna yote ile. Na hii iko kimataifa pale ambapo kuna mazingira ya kuweza kumlinda shahidi katika mazingira kama hayo, kwa hilo limefanyika pia. Lakini vile vile kutokana na usalama wenyewe hawa watuhumiwa, lakini vile vile na mambo mengine ambayo yapo yanayoendelea, basi mahakama pia imekubali ombi la upande wa mashtaka la kuzuia dhamana. Kwa hiyo hawakuweza kupata dhamana, wataweza kuendelea kuwa ndani wakati shauri lao linaendelea kusikilizwa. Na kutokana na upekee wa shauri hili, basi limepangwa litaendelea kusikilizwa mfululizo kuanzia kesho mpaka Ijumaa, yani kesho tarehe 20 mpaka Ijumaa, ili basi haki iweze kutendeka kwa wakati, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kila jambo linaweza kuzingatiwa. Kwa hiyo tungeweza kuwasihi jamii na wanajamii kwa ujumla kwamba wawe watulivu wakati sheria inachukua mkondo wake. Uzuri wetu nchi yetu sisi inafuata mfumo wa sheria. Kwa hiyo inapotokea matatizo kama haya, kuna haki ya washtakiwa, lakini kuna haki ya wale ambao ni wahanga. Kwa sasa hivi, kwa sababu jambo hili limefikishwa mahakamani, basi watu wawe watulivu, litaendelea kusikilizwa na tunaamini kwamba haki itatendeka kadiri ambavyo sheria inataka.
Kiboko TV.